Ai, niko na shida.
Shida gani ndugu yangu?
Eh? Bibi yangu.
Bibi yako amefanya nini na juzi tulikuwa na yeye hapa na niliona mnaendelea tu vizuri.
Nasimiyu. Ai, Nasimiyu.
Aki usilie ndugu yangu, usilie.
Ai, itakuwa
Mimi hukusaidia kila siku na mimi hukuambia mambo ya pipi isifanye ulie.
si nilikuwa nakuambia mpaka naringa kwa watu kwa ploti nikiambia si uliona alikuwa stagnant. Eh, mtoto wangu wa
Ako hapo ndani.
kwanza.
Ayayayaya. Nini mtoto wako ya kwanza na si uliniambia?
First born. Wachana wenye wariendanga watu wa nje. First born yenye tunaweka kwa boma.
Ni sawa.
Sasa mimi nikajitayarisha vizuri. Alikuwa akiniambia anataka vichwa za kuku namletea.
Unaleta.
Virenje namletea.
Unaleta tu.
Miguu ya mbuzi naleta.
Unaleta.
Yaani hakuna kitu ukali kisiagi nareta. Akisema ya nduka nareta. Hey, nimemshughulikia.
Kwanza na vile nilikuwa naona huko ulikuwa unatembea sana kwenda Kisiagi.
Nimemletea kila kitu. Amenifanya nikakuwa craft mpaka raft.
Kwanza mrere. Niliona siku nyingine umeleta mrere bwana. Hata nikakuuliza kwani uko na familia ya watu ngapi? Lakini ndugu yangu usilie, silipata mtoto.
Kazi. Sasa mtoto ndiye amekuja juzi.
Na si niliona huyu mtoto wako sawa.
Kijana mzuri sana.
Ni kijana mzuri sana.
Lakini mimi kumwangalia tu hivi pap nikare.
Sasa shida iko wapi tena? Unaangalia mtoto na nakwambia mtoto ni mzuri, mtoto ni msafi, mtoto kabisa ni vile tu amfanani sura, lakini mtoto yuko sawa.
Sasa angalia tu hivi pap, kuangalia mtoto anafanana na anko yangu, hosa yangu. Anko yangu amepata mtoto na pipi yangu.
Ndugu yangu, si nilikueleza mambo yangu yako.
Hmm?
Nilikueleza juzi, nikakueleza last month, nikakueleza tena ilikuwa last year, lakini wewe hukunisikia.
Hmm? Sasa ungechukua anko, unajua anko yangu ni kama papangu, ni kama papa.
Mimi kaka, ukuambia ukweli tu, mimi nakueleza na kuambia siku hizi mambo yameharibika. Siku hizi hata tata ya mtu anaharibu maneno.
Nitajificha wapi jamani?
Yaani nikuulize,
Nitajificha wapi? Ulize.
unataka kusema sasa mtoto anafanana na anko yako?
Mpaka kichwa, macho kubwa, kiki kisigino ya hapa mbele, kisigino ndio mrefu hivi, mdomo lipstick zinakaa hivi kama mdomo ya pata, mapua ni kubwa kama Volkswagen, ni aniko yangu kabisa. Mtoto ako na mwezi mwaka siku moja na macho ni macho nyanya, macho ni nyanya. Sasa utaniambia hiyo si ni pangi ya aniko yangu nafutanga.
Ndugu yangu, acha nikwambie kitu moja. Unajua kitu nifurahia na wewe, saa zingine unapeanga story hata mimi ninashangaa. Kwa sababu sasa mimi sijui nikuchekelea ama mimi nijaribu kukupatia maadvice.
Sasa unataka
Nikakwambia pia bibi yako akae kando na ako yako. Wewe ulikataa. Uliniambia naonea wivu familia yenyu. Ati mnapendana sio kama sisi.
mimi naenda kujiua.
Hapana tena, hapana bana, hapana bana.
Wachana na mimi. Naenda kujiua, naenda kujiua.
Sasa hapana bana, haiji isifike hapo, isifike hapo.
Naenda kujiua, naenda kujiua.
Isifike hapo bana.
Hata kazi sitaki. I don't want any job.
Ai!
Nimechoka.
Huwezi fanya hivyo.
Hata kazi sitaki, sitaki kazi.
Hii kazi lazima ufanye bwana.
Nafanyia nani? Nafanyia kwa kazi nani?
Wacha nikwambie, unaweza kupata bibi mwingine nitakuconnect.
What am I doing to hapo?
Naweza kufanya connector.
Sasa roho yangu ni ya kupika tamu. Mapenzi nimeachia ndege na nyuki.
Wewe wachana na mapenzi, nitakuonyesha vile utafanya bwana. Usifike tena unataka kujiua. Huyu bibi yako, wacha nikwambie, hata shida.
Mimi hata kazi sina morali, sina sense.
Kazi utafanya.
Sitaki.
Kazi tutafanya pamoja. Si nilikwambia mimi na wewe tunaenda mbali na lazima tufanye kazi bwana.
Sitaki. Mbali wapi?
Si unaona mimi nakuja kutembelea na tunaongea mastori.
In fact nisha puku pukinya. Kesho narudi Kakamega. Unaona niko na panga. Hii ni ya kukata miwa.
Bwana.
Nimesha uko na pesa nikuuzie ile stove yangu.
Ushaulizia mambo ya kukata miwa huko.
Miwa nasikia sasa bonus inaanza kulipwa vizuri.
Unajua Kakamega?
Mumias wanalipa vizuri sasa sitaki ya maneno.
Unajua
Hata kumbe kumbe sikunanyesha. Kumbe kumbe ndio hizo.
wewe unajua ndugu yangu alikuwa anafanya huko. Unajua ndugu yangu alikuwa anakata miwa.
Ara.
Wewe unajua alikatwa kidole ya mkono na ya mguu na alikatwa nyoka.
Awacha nyoka. Afadhali nyoka iniume sasa nikufe kuliko madharau yenye nimefanya.
Na vile unaumwa na moyo.
Nitaambia mamangu nini? Nitaambia mamangu nini? Nitaambia papangu nini? Wanataka mtoto aende anyolewe. Atanyolewaje na mtoto si yangu?
Khandi baba khani khori ne khandi dinzi khori ni lazima ufanye hii maneno bana.
Sasa si ni Mluya, mtoto wa Mluya lazima apitie hizo vitu. Must at he must see.
Sasa tutafanya nini jameni? Tufanye hivi.
Mimi
Huyu anko wako yuko mbali sasa.
sitaki kumuona juu nitamkula mapanga. Haya ya saini niko hot tempered. Hasira zangu ni kama za Mkisii mimi.
Wacha kweli. Hebu keti hapa bwana.
Wachana na mimi.
Keti hapa bwana. Unajua saa zingine tunaongea story na wewe na unasimama na alafu unanitisha mpaka ni kama ni mimi nitongoze bibi yako. Na mimi nakwambianga tu ukweli. Nilikwambia sasa ile kitu utafanya kulingana na mila na desturi za Waluhya. Mtoto huyu ni mtoto wa familia.
Mtoto ana ya nani?
Si familia yenyu si
Si hapo lazima kuku ichinjwe, pusi ichinjwe, kondoo ichinjwe, kutolewe sapa sapa sabu sisi nini?
ndio hiyo.
Hizo vitu zote nani atatoa?
Ndio. Kwanza kwa sababu ni anko, lazima damu ya paka. Lazima damu ya paka imwagike.
Mwachana na mimi, fanya hivi, fanya hivi, wewe enda, alafu nitakuita tutoke.
Siwezi kuacha ukiwa kwa hii situation bwana.
Niko sawa, niko sawa bro, niko sawa, niko sawa, nitafanya kazi nzuri.
Huko sasa utafanya kazi vizuri.
Niko enda ukuje.
Lakini nitakuja kukuangalia masaa ingine, hata kama ni masaa ya lunch nitakuletea lunch bwana.
Ai, enda ulete yake.
Wacha niende nikuletee kitu at least utulize moyo.
Sawa, appetite yangu iko chini.
Aki asante na utulie ndugu. Mimi nakuambia mimi na wewe pamoja kindugu.
Nitajaribu.
Mimi siwezi kucheza chini.
Nitajaribu.
Mimi na wewe nasimama na wewe kindugu kitete kabisa.
Stand up. Kweli.
Jipe nguvu ndugu yangu.
Kweli.
Tunaenda mbali. Si unajua hata tunanunua shamba pamoja.
Sawa. Sawa. We fanya hivi.
Sasa we tulia tu.
Sawa, kuna shida.
Sawa?
Na mkuti.
Ah, sawa, good. Ah, good brother.
Unanipeanga roho.
Hii kabisa ni lazima bwana.
Mwacha niendelee na kazi tumdosi yako area.
Wewe fanya kazi, tutaonana baadaye.
Sawa.
Haya.
Usalimiana nyumbani.
Nitawasalimia.
Sawa. Hata kama nasema niko sawa, hayuko akisi yuko sawa. Bibi yangu anaweza fanyaje hivyo waki? Bibi! Nitaambiaje majirani na mandugu na matata? Haki ya Mungu. I can convince you. Sawa tu. Sawa tu.